Ni uchambuzi wa magazeti kutoka hapa hapa millardayo.com na AyoTV Julai 18, 2016, ukiwa na mimi Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele leo limeandika hatima ya Kinana mikononi mwa JPM. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, lakini kuna habari pia inasema CUF yatangaza kuwasulubu madedi. Ni habari unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 23, na katika ukurasa wa 26 kuna habari inasema waasi 6,000 wakamatwa Uturuki. Lakini habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti inasema biashara ya unga balaa, Mtanzania awekwa rehani Pakistani. Na tukisoma habari kwa undani zaidi inasema ni biashara haramu ya unga, ndivyo tunavyoweza kusema, baada ya kijana Mtanzania aliyejitambulisha kwa jina la Adamu Akida, mkazi wa Magomeni jijini Dar es Salaam, kudai kutekwa nyara na kundi la maharamia nchini Pakistani. Katika kile kinachoonekana kuwa ni dhuluma za kibiashara, inadaiwa kuwa Adamu alichukuliwa na mfanyabiashara mmoja aliyejihusisha na biashara ya mihadarati aliyemtaja kwa jina moja la Juma, mkazi wa Kunduchi, Dar es Salaam, na kumweka rehani kwa maharamia hao kwa ahadi kwamba angemfuata baada ya kumaliza nao kibiashara. Taarifa zilizopatikana kwa watu wa karibu wa Adamu waishio Dar es Salaam walisema kijana huyo alikwenda na mfanyabiashara huyo nchini humo, lakini baadaye alimwacha katika mikono ya maharamia hao kama dhamana ili baadaye awapelekee fedha zao. Akitoa maelezo yake kwenye video ya sekunde 33 ambayo ilisambaa juzi katika mitandao ya kijamii, Adamu anasikika akiomba msaada huku watu waliokuwa wamevaa mavazi ya kininja wakiwa wamemshikia mitutu ya bunduki upande wa kushoto na kulia. Katika video hiyo, kijana huyo alipofika katika eneo la kwanza kutaja mahali alipo, watu hao walianza kumshambulia kwa mateke na ngumi, huku akiahidi kutoa video nyingine ikionyesha akiwa anachinjwa iwapo fedha hazitotumwa. Ni habari hiyo ambayo ipo katika gazeti hili la Mtanzania. Lakini tukiangalia gazeti la Mwananchi nalo leo limeandika IGP asema tutamshtaki Seif kwa uchochezi, asema vikao vyake vinasababisha mashamba kufyekwa. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema CCM inasema ni muhimu JPM kuwa mwenyekiti. Habari nyingine inasema CCM Ilala sasa yamtaja mchawi uchaguzi mkuu. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 6. Lakini katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili inasema mwili wakatwa kichwa watelekezwa Muleba. Na tukiangalia katika ukurasa wa 6 pia kuna habari inasema Samia awakilisha mkutano wa maraisi. Lakini pia kuna habari inasema wakurugenzi wa Magufuli wapingwa neki. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inasema IGP asema tutamshtaki Seif kwa uchochezi. Mkuu wa jeshi la polisi Inspector General IGP Ernest Mangu amesema watamfikisha mahakamani katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad wakati wowote kuanzia sasa kwa kosa la kufanya uchochezi visiwani Zanzibar. Maalim Seif ambaye kwa sasa hayuko nchini aligombea urais kwenye uchaguzi mkuu uliopita, lakini tume ya uchaguzi ZEC ikafuta siku ambayo ilitakiwa itangazwe mshindi wa mbio za urais na kutangaza uchaguzi mpya. Tangu kufutwa kwa uchaguzi huo, hali visiwani Zanzibar haijawa mzuri, CUF wakilalamika kuwa wanachama wao wanakamatwa, kupigwa na kunyanyaswa na watu wanaoitwa mazombi, huku CCM ikilalamikia mali zao hasa mashamba kuharibiwa kwa kuchomwa moto. CUF haikushiriki uchaguzi wa marudio uliofanyika Machi 20 na hali ikazidi kuwa mbaya zaidi. Mangu anahusisha hali hiyo mbaya na Maalim Seif, mmoja wa wanasiasa wenye nguvu kwenye visiwa hivyo. Ni habari hii mojawapo ambayo ipo katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia Nipashe Mwanga wa Jamii nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Malecela afunguka, Magufuli kupewa chama, awananga watu wenye hofu, wasema vijana ndio wenye sifa ya kuendana na kasi ya Magufuli na atasuhuzika hilo likizingatiwa na chama kitakuwa imara.
Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasema IGP asema Maalim Seif ndio anachochea vurugu Zanzibar. Lakini kuna habari inasema barabara za mwendo kasi sasa kujengwa mpaka wilaya Mkuranga, na pia kuna habari inasema Gwajima aibuka azungumzia sakata lake kanisani, vibaka wa alfajiri wawaliza watu Mbeya. Ni habari ambazo zimo katika kurasa za ndani, lakini katika ukurasa wa 16 kuna habari inasema mapya yatajwa mauaji Tanga. Na tukiangalia habari hizi kwa undani katika ukurasa wa pili, habari inasema Malecela afunguka, Magufuli kukabidhiwa kofia ya chama. Wakati joto la mabadiliko yanayotarajiwa kufanywa na Rais John Magufuli atakapokabidhiwa kofia ya wenyekiti wa CCM likiendelea kupanda, Waziri Mkuu mstaafu John Malecela amemtaka kiongozi huyo mtarajiwa kutoa nafasi zaidi kwa vijana katika safu atakayoiunda. Akizungumza katika mahojiano maalum na Nipashe jana mjini Dodoma, Malecela alisema tangu Rais Magufuli aingie madarakani mwaka jana amekabidhi majukumu mengi ya serikali mikononi mwa vijana. Kwa hiyo anadhani na chama kizingatie jambo hilo. Habari nyingine katika ukurasa wa 8 inasema barabara za mwendokasi sasa kujengwa hadi Mkuranga baada ya kuanza kufanya kazi kwa awamu ya kwanza ya mradi wa mabasi ya mwendokasi jijini Dar es Salaam. Serikali imesema awamu ya pili inatarajiwa kujengwa kutoka Dar es Salaam hadi Vikindu mkoani Pwani. Hayo yalisemwa juzi na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokuwa akizungumza na wakazi wa vijiji vya Mkiu, Njombeka pamoja na Lukanga alipofanya ziara katika kiwanda cha kutengeneza vigae vya sakafuni na ukutani kilichojengwa na wawekezaji kutoka China. Ni habari hizo ambazo pia zipo katika gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo nalo limeandika IGP asema dawa ya Maalim Seif iko jikoni, asema polisi haitakoma kuwasaka kuwakamata wanaovuruga amani. Habari nyingine nasema watoto 20 hubakwa kulawitiwa kila siku, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inayosema askofu alia taasisi za dini kunyimwa msamaha wa kodi, usilolijua kuhusu mapango ya Amboni. Lakini pia tukiangalia katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema waziri mkuu apiga marufuku viberiti shule za bweni. Ni habari hizo ambazo ziko katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inasema watoto 20 hubakwa kulawitiwa kila siku. Vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa watoto wenye umri kati ya miaka 5 na 15 vimeongezeka na kufikia matukio 19 kila siku, Jambo Leo limeelezwa. Habari zinaeleza kuwa matukio hayo ndiyo yanayoripotiwa kila siku katika vituo vya polisi, huku chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA kikipokea matukio 5 kila siku. Kwa mujibu wa habari hizo, ripoti ya jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia inaonyesha kuwa mwaka huu pekee kumekuwa na matukio 1765 aina hiyo tangu Januari. Ofisa katika kitengo cha jinsia na chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA, Godfrida Jola aliliambia gazeti hili katika mahojiano maalum kwamba kuanzia Januari hadi Machi mwaka jana kulikuwa na matukio 180, lakini katika kipindi hicho mwaka huu matukio hayo yameongeza na kufikia 1765. Ni habari hiyo ambayo ipo katika gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Majira nalo, gazeti huru la kila siku, limeandika uteuzi wa JPM kupingwa neki, Juvikafu wahoji makada CCM kupewa uongozi, wamwandikia barua Lubuva wakitaka ufafanuzi. Habari nyingine inasema Majaliwa asema marufuku viberiti mishumaa kutumika bwenini, asisitiza uamuzi wa kufuta tozo 5 zao la korosho. Na tukiangalia pia katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema JPM amteua Profesa Rutasitara makamu mwenyekiti TCAA. Habari nyingine inasema meya wa jiji Dar mpotoshaji, Makonda yupo sahihi wasema jukwaa. Habari nyingine katika ukurasa huu wao unasema Shaka ahoji waliko Bavicha mjini Dodoma. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Na tukiangalia katika ukurasa wa 4 habari inayosema uteuzi wa JPM kupingwa neki, jumuiya ya vijana wa chama cha wananchi UVIKAFU wamesema uteuzi wa baadhi ya makada wa CCM kwenye nafasi mbalimbali za uongozi serikalini ikiwemo wakurugenzi Haikubaliki na wametaka Tume ya Uchaguzi wa Taifa NEC watoe ufafanuzi. Mkuu wa idara ya habari na uenezi wa Juvikafu Dahilia Majidi aliyasema hayo Dar es Salaam jana wakati akizungumza na waandishi wa habari kwa niaba ya mwenyekiti wa jumuiya Hamidu Bobali. Alisema upo umuhimu wa rais kupunguziwa mamlaka alionayo kisheria ili kuondoa upendeleo hasa katika nafasi za uteuzi. Ni habari hiyo ambayo imo katika gazeti hili la Majira. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo nalo katika ukurasa wake wa mbele limeandika IGP Mangu afunguka, amtuhumu Maalim Seif kwa uchochezi Zanzibar, azungumzia kuzuia mikutano sakata la Lugumi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine inasema Majaliwa asema marufuku wanafunzi kutumia viberiti, mishumaa mabwenini. Habari nyingine inasema roli la ua wakitoka mnadani. Na tukisoma habari kwa undani zaidi inasema watu watatu wamekufa baada ya kufukiwa na mizigo wakati roli walilokuwa wamepanda kutoka mnada wa Mgaga wilayani Bahi mkoani Dodoma kupasuka tairi na kupinduka. Ajali hiyo iliyotokea katika kijiji cha Chifutuka saa 11 jioni juzi pia ilisababisha majeruhi 19 ambao wamekimbizwa hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa matibabu. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru kweli na Daima leo nalo limeandika kuelekea mkutano mkuu wa CCM, UVCCM yasema tupo Dodoma, wako wapi Bavicha? Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini JPM wafanya uteuzi tena, ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani katika ukurasa wa 4. Lakini pia katika ukurasa huu wa mbele kuna habari nyingine inayosema abiria wagoma kushuka kwenye mabasi Ubungo, ni wale wa kutoka nje ya nchi waogopa mali zao kuibwa na vibaka. Majaliwa asema ufutaji tozo ya korosho uko pale pale. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa 4, habari inayosema abiria wagoma kushuka kwenye mabasi Ubungo, hali ya sintofahamu imeibuka kwenye kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo UBT jijini Dar es Salaam baada ya abiria kutoka nchi jirani kugoma kushuka ndani ya basi kituoni hapo wakiogopa kuibiwa mali zao kutokana na giza. Taarifa zilizofikia Uhuru usiku wa kuamkia juzi zilisema basi hilo liliingia kituoni hapo saa 5 usiku likitokea Lilongwe nchini Malawi likiwa na abiria takribani 18. Ilielezwa kuwa baada ya kondakta basi hilo kuwataka abiria washuke kwa sababu limefika kituo cha mwisho, abiria hao walikuwa wakichungulia madirishani na kugoma kushuka. Ni habari hiyo ambayo ipo katika gazeti hili la Uhuru. Tukimalizia na gazeti la Raia Tanzania nalo limeandika wanne watajwa kumrisi Kinana, wamo pia Dr. Pindi Chana, Mkuchika, Sita, Mwanri, Bulembo na Polepole. Habari nyingine inasema Chenge akaidi agizo la polisi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Ijumaa kama mnavyoliona katika ukurasa wake wa mbele kuna habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Na magazeti ya michezo leo katika kurasa zake za mbele, gazeti la Mwanaspoti limeandika Simba ya Umoji kanyaga twende. Ni habari ambayo unaweza kusoma kwa undani katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Wagana waondoka na ngoma, Simba yapewa 5. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema ni noma, Neymar ampigia saluti Ronaldo afanya utabiri. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tukiangalia gazeti la Bingwa nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Simba ya iziba Yanga mdomo, yamzuia beki Kisiki wa Medeama, ataka milioni 200 tu amalize kelele za Jangwani. Lakini pia kuna habari inasema Mavugo azigaragaza Simba Yanga, Azamu yavutiwa na watatu Medeama. Lakini katika habari nyingine katika ukurasa wa mbele nasema Yanga yatawala tuzo za VPL. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inasema shika adabu yako, Conte awashia moto wachezaji wa Chelsea. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Pia kuna habari nyingine inasema Hazard kufikishwa level za Messi, Mourinho kuweka kitimoto watano. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na AyoTV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Na kukumbusha kuendelea kutumia internet ya 4G yenye kasi ajabu toka Vodacom hapa kasi tu, na ulikuwa na mimi Alice Tupa.